Walimu katika kaunti ya Busia wameitaka Wizara ya Afya kusambaza dawa za kutibu macho katika zahanati za shule na hospitali za kaunti hiyo baada ya msambao wa ugonjwa wa macho kuwaathiri walimu pamoja na wanafunzi. Zaidi ya shule sita zimeathirika pakubwa, wanafunzi walioathirika katika shule nyingi za msingi wakirejeshwa nyumbani. Katibu wa chama cha KUPPET huko Busia, Moffat Okisai, anahofia kuwa huenda masomo yakaathirika kutokana na kasi ya msambao wa ugonjwa huo.
Quite a number of schools have been affected. We have Amagoro Girls has been affected. Malaba Primary has also been affected. Mundika Boys has been affected. Moding, Nambale Boys. So it is just a matter of us taking precautionary measures. The affected students, they have just been quarantined and isolated from the rest. Ili after 2 days or so, they resume the learning exercise.
There's no treatment you can do at home. Just come to the eye doctors because that condition has stages like mild, moderate to severe. So it is the doctor to examine and know which stage you are in and then give you the right medication.